Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man jahada jihadahu ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatul muslimuna, ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika kikao chetu leo cha nne ambacho tunazungumzia yale mambo ambayo yataallaqu bialami ljinni wa shaitan, mambo yanayofungamana na ulimwengu wa majini na shaitan. Kwa nini tunazungumzia masail haya? Kwa sababu leo khurafat na bid'a, uchafu, takataka, ubatilishaji wa imani za Waislamu na kubomoa Uislamu kwa jumla ni dawa ambayo kwamba imeenezwa katika kila upande wa mtandao. Ukiingia Facebook, watu wanahamasisha watu namna gani watamasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia TikTok, wapo wapiga debe kwa upande wa Iblis wanaofundisha watu ya kwamba huwezi fikia pesa wala uchumi bila kuwa na backup ya mashetani ya majini, na mfano wako wapo wengi wengi wengi, hatutaki kuwataja majina. Kwa hali kama hii, nasi kama Kauthar Ruqya Center, tiba ya Qur'ani na Sunna dhidi ya majini, uchawi, kijicho na hasad, tukaonelea ya kwamba ni vyema tukileta classes kama hizi ambazo zimekuja kusafisha mazingira, liyahfadhu almuslim dinahu wa aqidatahu. Lengo na kusudio la jilsa hizi ni kwamba Muislamu aweze kuchunga na kulinda na kuhifadhi dini yake na imani yake sahihi ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Katika kikao cha kwanza tulisema, je, yamekupata haya? Jitambue. Kikao cha pili tukaja tena, je, yamekusibu haya? Jitambue, usiwe shabaha ya shetani. Kikao cha tatu pia tukaja na maudhui ambayo inasema, je, yamekusibu haya? Jitambue, jichanue au chanuka, elimika, usije ukawa wewe ni mlengwa au shabaha ya sheitani na wasaidizi wake. Tukayataja baadhi ya alamati na isharati, dalaila mbalimbali ambazo kwamba zinaonyesha utakapopitia mambo hayo wewe ni mtu uliyesibiwa na ulimwengu wa mashaitani au uchawi au hasad na ain. Kwa hiyo ukishafahamu utatafuta ni wapi utaweza kujinasua na majanga hayo. Mwenyezi Mungu atuambia na Qur'an, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika ya shaitani Kwenu nyinyi ni adui. Al-Khaliq Allah subhanahu anatangaza min fawqi sab'i samawat ya kwamba hakika jamani, huyo Iblis, huyo shetani na wafuasi wake na vikosi vyake na watumishi wake, lakum, kwenu nyinyi watu wa imani Waislamu, aduwwun, basi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, na nyie jukumu lenu tukueni tahadhari ya kwamba mumfanye huyo jamani adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, lengo lake kuu sheitani ni kusanya kundi lake ili liwe ni watu wa motoni. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakapokuja mtu akasema sasa unaweza kupata backup ya majini ili kufikia utajiri, ukapata backup ya mashaitani ili kufikia kupendwa na jamii, ukapata backup ya mashaitani ili kufikia kwenye mapenzi ya mwanamke kukupenda. Atiwala shirk ay tahbib almar'a ala zawji au zawj ala zawjati, kupendezesha, amalia ya kupendezesha mwanamke kwa mume au mwanamume kwa mke, ukafanyafanya kitu akapendana, akishatukizia kasha kwa mke wake ama mume wake, yani limbwata kwa lugha za kileo. Tunasema hii ni shirki. Walakin cha kusikitisha ni kwamba kuna watu wanaonasibishwa na wanachuoni, wananasibishwa na waalimu, wananasibishwa na maimamu, wananasibishwa na watu wa dini, lakini wao ndio wanaofanyizia watu hivyo. Sasa leo katika kikao chetu hiki cha nne, baada ya kuzitaja dalili za uwepo wa shetani kwenye maisha yako, tukataja dalili za uwepo wa hasadi kwenye maisha yako, tukataja dalili za uwepo wa sihri uliofanyiwa kwenye maisha yako, ili Muislamu ajitambue, asije akarudi bwana niangalizie bwana, kuna mkono wa mtu hapa, kwa dalili ambazo kwamba tulizitaja kwenye durusi zilizotangulia na vikao hivyo, basi Muislamu akizingatia vizuri, akasikiliza, akaelimika, atakuwa anafahamu mbivu na mbichi. Naam, leo insha Allahu taala katika jilsa hii tatuzungumzie al-adhkaru wa tahsinat, dua za kinga na kinga yenyewe. Je, tuko na anzma ambayo mtu atavaa kwenye kiuno au kwenye mkono au kwenye shingo au hata kwenye wallet yake iwe kinga? Je, kuna hirizi mtu aweke chini ya pilo ama chini ya mvungu ili iwe ni kinga? Je, kuna chungu ama pembe la mnyama lililojazwa jazwa anjas pale ndani ukapewa, bwana, hii nenda ukachimbe katikati ya mlango wako uzike. Je, ipo? Man tawakkala ala shay wukila ilayhi, tunasema yule atakayeegemea kitu, atakayejiegemeza juu ya kitu, hirizi, hanzma, talasim, pete ya mvuto, pete ya bahati, wukila ilaihi, huyu tunamwakilisha kwa hiyo jipete lake, tunamwakilisha kwa hiyo hirizi yake, tunamwakilisha kwa hilo fingo lake. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wallahi kwa Mwenyezi Mungu ni watu tegemeeni ikiwa kweli mumejawa na imani kwenye vifua vyenu, ikiwa imani imestakir kwenye nyoyo zenu, mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja ya kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kudumu na adhkar, dua za kinga, wa tahsinat, na dua za tahsin, kujifanyia tahsin, ima ya nyumba, tahsin ya biashara, tahsin ya mwili wako, ujifanyie kinga wewe mwenyewe. Lakini kinga hii sio kinga ya matolasimu, sio kinga ya hirizi, wala sio kinga ya vyungu au kinga kuzika mayai au kinga kuzika kichwa cha mbuzi au kondoo, sio hiyo.
Laqad sahha fi alhadith, tayari ishasihi, imekuja habari sahihi kabisa katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, tunasema inna shaitana yajri min alinsani majra ya dami, hakika ya shaitan anapita, anatambaa, anatembea, anateleza umo, piga kona, piga vichochoro umo ndani ya mwili wa mwanadamu, anapenya penya umo, mara kwenye sikio, mara kwa mgongoni, mara kwenda tumboni, mara kwenye mguu, namna hiyo, kwenye mishipa ya damu. Sheitani Mwenyezi Mungu amempatia pawa hiyo, anaweza akakuingia akatembea kwenye mishipa yako ya damu, akazunguka kona zote. Lidha, kwa sababu hiyo ya kwamba sheitani anaweza piga mitaa kwenye mwili wako, sheitani anaweza zunguka kwenye mwili wako. Kwa sababu hiyo, faqad a'lamat sharia, sheria yetu ya Uislamu alwadhiha alsahiha imefundisha, almutahhara, tena sharia iliyokuwa tahara kabisa, hakuna shirki, kwa sababu shirki najis. Almuslima bikulli ma yahfadhuhu min kaidi ashaitan, imefundisha imeelekeza kwa kila nyenzo ambayo Muislamu atajihifadhi nayo kutokamana na zitimbi za shetani, kutokamana na sumbuko la majini wa makri, na vituko vyake na khadaa zake. Uislamu ushafundisha kila kitu, sharia ishaelekeza kila kona. Min dhalika, katika hayo ama hizo dua, hirsuhu ala almudawamati ala aladhkari sabahi walmasa, ni Muislamu kuwa na pupa na kushikilizia kiimara dua tajo za asubuhi na jioni. Amke Muislamu kitandani mwake, kwenye firashi yake, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri. Amke Muislamu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasa'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Amke Muislam asome suratul Ikhlas, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amke Muislam asome suratul Falaq, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Amke Muislam asome suratu An-Nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kila sura mara tatu mara tatu mara tatu, Ayatul Kursi moja. Kisha avivie viganja vyake vya mikono, ajipakizie mwili mzima, akianza na uso wake na kichwa chake. Hii ni katika kinga, ni katika adhkar. Tunasema atakayesoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiun alim lam tusibhu faj'atun bala, hasibiwi na balaa za kushtukizia. Asome dua hii mara tatu asubuhi yake. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu huyu almudawama, yani adumu, sio leo kesho amegafilika, wiki nzima asome dua, amka akienda tu kama mnyama.
Amka tu akienda kama mnyama. Anatakiwa akiamka adumu na dua zake za asubuhi na jioni, wa adhkaru naum, na dua za wakati wa kulala, Allahumma qina adhabaka yawma tabathu ibadak, na mfano wake. Wa adhkaru dukhuli ila almanzil, na dua za kuingia ndani ya nyumba yake, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna, assalamu alaikum. Ndani ya nyumba kuna mtu ama hakuna? Wal khuruju minhu, na dua za kutoka ndani ya hiyo nyumba, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au dhalla au azilla au zalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Anasoma dua hii wakati anatoka ndani ya nyumba yake. Kanyanyua macho yake pale mlangoni kuangalia mbingu, kama alivyosimulia Ummu Salama kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotoka nyumbani kwake, yeye akifika pale mlangoni anatazama mbinguni, kisha anasema Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Kisha Mtume anatoka ndani ya nyumba yake. Walhirsu ala albasmalati fi sha'nihi kulli, kisha Mtume alikuwaga yani anatakiwa huyu Muislamu awe na pupa ya kusema bismillah katika kila jambo lake. Anavaa kiatu bismillah, anachukua kalamu andike bismillah, anachukua glasi atie maji anywe bismillah, anavua kofia yake anavaa bismillah. Kila kitu chake hakikishe ndani yake kinaanza na bismillah. Fa idha dawama almuslimu ala hadhihi aladhkar, sasa atakapodumu Muislamu na adhkari hizi na mfano wake, adhkari zingine mbalimbali za kuvaa nguo, za kuvua nguo, kuingia sokoni, kutoka sokoni, kuingia kwenye kipando na kushuka kwenye kipando, akadumu na dua hizo fi awqatiha, katika nyakati zake za uhai wake na maisha yake. Naam, fa inna Allaha azza wa jalla yahfadhuhu fi yawmihi wa lailatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuhifadhi huyu Muislamu huyu mja huyu aliyeshikilizia ulimwengu wa dua kisawasawa. Mwenyezi Mungu umehifadhi yeye mchana wake na usiku wake, siku yake ya mchana na usiku wake, min adha shaitan wa makri, kutokamana na maudhi ya shaitani na vituko vyake. Allah anakuhifadhi nyumbani kwako, unapata hifadhi, njiani unapata hifadhi, biashara unapata hifadhi, mahesabu ya chuma ulete unasahau kwenye biashara yako. Chuma ulete hasogei kwa mtu ambaye kwamba anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtu aliyetoka kwa dua, kwa mtu aliyelala kwa dua, amevaa nguo kwa dua, kafungua biashara yake kapiga dua, chuma ulete hana nafasi. Alajib, cha masikitiko na kustaajabisha, leo watu wanaegemea ndulele zaidi ya dua. Leo watu wanaegemea pilipili zaidi ya dua. Unapata mama samaki kwenye beseni lake, kwenye sanduku lake la samaki kuna pilipili mbichi zimebwagwa pale. Wewe unafikiria ni za kuzuia samaki hizo? Ukiulizwa ambazo hizi za kuzuia hasad, za kuzuia ain. Vituko kweli kweli katika jamii ambayo kwamba nyoyo zao farighan, ziko empty, zimefilisika na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani moyo wa binadamu wa leo, moyo wa Muislamu wa leo unaegemea chumvi mawe zaidi ya bismillahi alladhi la dhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Moyo wa Muislamu wa leo unaegemea ndulele, tunguja mwitu zaidi ya Ayatul Kursi. Moyo wa Muislamu wa leo wa mwaka 2026 anaegemea mvuje zaidi ya a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Wallahi, kasoma dua hii imani yake haikiti wala haigandi hapo mpaka kwena kakitu anyunyizie hivi, ndio roho yake baridi. Musiba ikifikia hapa, imefikia pahali pa hatari wallah, kwa sababu ule moyo umekufa, umekuwa gofu, tauhid alkhalis imefutwa.
Kwa hiyo anakwenda kuegemea jipete kwamba akivaa pete mfano hizi zangu hizi pete zangu hizi zimeandikwa Allah, kama unavyoona Allah, nimenunua kwa mapenzi tu yangu, nimependa hii pete na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Nilinunua hii ya kwanza, nilipokaa nyumbani siku moja ikawekwa pale, nikatafuta nikachoka, kanunua ya pili, ikaja ikapatikana bwana, kwa hiyo iko kwenye container fulani pale juu ya meza, kaingia hapo ndani kwenye container ya miswaki, na ilivyokuja kuwa ina washo ile container ndio pete ikapatikana hapo. Nasema nazivaa zote mbili, huko Allah huko Allah, hakuna mvuto hapa, hakuna bahati hapa, ni handsome tunapenda tu wenyewe. Leo mtu apewa jipete ambayo la subiani ili ukiacha nyumbani mambo yanaharibika. Mtu anavaa jipete ambalo lina bahati ili ukilivaa biashara zako zinafunguka. Mtu anavaa jipete ili lina mvuto ili ukiwa kwenye biashara yako wateja wanakuja kweli kweli kila kona. Mu'taqadatun batila, hizo ni itikadi na imani potofu kabisa, potofu sana. Kwa ikafika pahali yule anaitwa Muislamu wa zama hizi anaegemea vitu hivyo twevu kabisa zaidi ya ulimwengu wa adhkar na tahsin, kusoma dua. Tafash, hatukusoma sisi. Kwa haukusoma suratul Ikhlas, haukusoma suratul Falaq, Ayatul Kursi, na umekubali miaka 40 Allah amekupa miaka 50 umeishi duniani wewe, unashinda na suratul Ikhlas, unashinda na suratul Falaq, suratul An-Nas. Subhanallah amma yasifun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa yule Muislamu anayedumisha ulimwengu wake wa dua kisawasawa, mvua inanyesha, mutirna bifadlillahi wa rahmati, mvua inanyesha, Allahumma sayyiban nafi'a, imekatika mvua, mutirna bifadlillahi wa rahmati, kumepiga upepo, amepiga dua. Muislamu huyu Mwenyezi Mungu anamuhifadhi mchana wake na usiku wake kutokana na maudhi ya sheitani na vituko vyake na vipindi vyake na shabaha zake. Wa in ghafala anha au tasahala biha, akifikia pahali Muislamu akagafilika na hayo au kaona ni vitu kawaida tu, vitu vyepesi tu, havina, hakuna shida bwana, kuna shida. Subhanallah. Fa innahu bidhalika, hakika yeye Muislamu huyo kwa sababu hiyo ya kuona dua ni vyombo vya kawaida tu, ukitaka utasoma, utaki basi. Cheni maustadhi mambo hayo. Yakunu farisatan sahlatan lishaitan, anakuwa ni lengo na shabaha nyepesi kabisa ya shetani. Waliyadhu billah, tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lidha, ikifikia hapa sasa, fa innahu yanbaghi limuminin, tunarudi kwamba sasa inafaa kwa kila mu'min, inakubalika, inafaa kwa kila mu'min, kwake yeye mu'min, an yuhassina nafsahu bima yastati'uhu, aikinge nafsi yake kwa ziwango za dua anazoweza, mimma shara'ahu Allahu ta'ala, zile dua ambazo Mwenyezi Mungu amempatia katika sheria. Wa min dhalika arba'atu tahsinat amma, na katika ulimwengu huo wa dua kuna sehemu nne ambazo zimeenea kwa wote, zimeenea, yani hakuna hoja, kuna hoja, kila mmoja adumishe sehemu hizo vizuri kama anataka kuishi maisha mazuri. Sehemu ya kwanza, an yahfadha Allah ta'ala bitahqiqi al-ikhlas fi tauhidihi subhana. Sehemu ya kwanza ni kwamba mu'min anatakiwa amuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha ikhlas na tauhid iliyosafishika na kila aina ya shubha ya shirki. Sio wale bana, hauwezi pata mali mpaka uwe na backup ya jini, hauwezi pata biashara mpaka uwe na backup ya jini, hauwezi kuwa na mwanamke akatulizana ndani ya nyumba mpaka uwe na backup ya jini, mpaka kufanya majambo. Sio hao. Anatakiwa mu'min, sikiliza ndugu yangu, anatakiwa kila mu'min an yahfadha Allah ta'ala, amuhifadhi Mwenyezi Mungu mtukufu bitahqiqi al-ikhlas, Kwa kuhakikisha utakasifu fi tauhidihi, utakasifu katika swala zima la imani yake, kwamba imani yake hakuna vikorogosi pale ndani, imani safi, nasian naqiyan. Subhanallah. Yauma la yanfa'u malun wala banun, anasema itakuja siku, Allah anasema itakuja siku ambayo siku hiyo haifaidishi hainufaishi mali ya mtu wala watoto. Kwa hiyo mali yako unaopewa kwa majini, unaofanywa backup na majini, mali yako unaoifanyia kuifungia na viegezo vya kiuchawi, biashara zako zimesimama kwa sababu ya kuchinja mapaka weusi, mali hizo wallahi hazitokusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayefaidika na kusaidika na kunusurika duniani na akhera ni yule atakayekuwa na moyo mkunjufu, ataushuka nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atafika nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nukta ya kwanza kabisa inayohitajika kwa kila Muislamu mu'min, an yahfadha Allah ta'ala bitahqiqi al-ikhlas fi tauhidihi subhanahu, kwamba amuhifadhi Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuhakikisha kisawasawa ikhlas katika jambo zima la akida la imani. Jambo la pili, sikiliza wewe mtazamaji, tuko hapa kusahihisha nyoyo, tuko hapa kurekebisha imani zilizochafuliwa na khurafat na bid'a. Jambo la pili, an yahfadha Allah ta'ala biltizami taqwahu subhana, amuhifadhi Mwenyezi Mungu huyu mu'min kwa kushikamana na taqwa, amche Allah, sala, saum, sadaqa, amalu saliha mutanawia, tofauti tofauti, taqwa subhana bifili taat, kwa kutekeleza taa zote zilizoamrishwa, wajtinabi almanhiyat, kisha ajiokoe na kujiepusha na kujiweka kando na makatazo. Jambo la pili, ahakikishe ameshikamana na taa na ameepuka makatazo yote yaliyokatazwa kadri anavyoweza. Jambo la tatu, ili uishi kwenye mduara wa security ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yahfadha Allah ta'ala bitahqiqi al-iqtida'i bin nabiy sallallahu alaihi wasallam, amuhifadhi Mwenyezi Mungu huyo Muislamu kwa kuhakikisha kumfuata mtume, iqtida bin nabiy, amuige mtume. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Imeshafika upeo kwamba nyie kiigizo chema mnacho kwa mtume Mwenyezi Mungu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa yule anayekuwa na matarajio ya akhira na akamtaja Allah kwa wingi, amwige mtume. Jambo lolote, hatua yoyote, step yoyote akaopiga kwenye ibada, hakikisha ipo chini ya mfumo mafundisho ya mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam. Biltizami sunnati, ashikamana na sunna ya mtume. Tumeamrishwa ndevu, unaweka ndevu. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak, la amartuhum bisiwak inda kulli salah au inda kulli wudhu, ningekuwa sina shaka na mashaka na taabu kwa umma wangu kuonea, ningewaamrisha, ni amri kwa wao, ingekuwa ni amri wapige siwaki kila time ya udhu wa masala. Kwa hivyo anatakiwa Muislamu, jambo la tatu, aige mfumo wa mtume alayhi salatu wassalam, ashikizie sunna za mtume alayhi salatu wassalam, ajitahidi kufuata mafundisho ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa mujanabatul bid'a, na ajiepushe na mambo ya kizushizushi, mambo ya kubandikwa bandiko, vingojongojo ambavyo havipo, jitahidi. Wal mukhalafatu li ahli al-ahwa min jundi al-iblis wa atba'i, na apingane na watu wa ahwa katika zikosi za Iblis na wafuasi wake. Jambo la nne ambalo tutamalizia hapo insha Allahu taala, An yahfadha Allahu ta'ala bidawami dhikrihi ma hudhuri alqalbi wa khashyatihi, amuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kudumisha kumtaja Allah pamoja na kuhudhurisha moyo na khaufu juu ya hapo anapoelekeza ibada zake. Ile dua unaisoma, moyo wako uwe umesikilizia ile dua na uwe na khaufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakomea hapa insha Allah taala. Tukija kukaa tena kwenye kikao chetu cha tano, tutakuja kuzitaja zile dua kadri tutakavyoweza insha Allahu taala, dua za wakati wa adhkaru yatahasanu biha almuslim tarafai nahar, dua za mchana kutwa. Kisha tuje tutaje dua za wakati wa kulala, kisha tuje tutaje dua za adhkaru tahasanu biha almuslim inda dukhul manzil, za kuingia nyumbani na kutoka nyumbani, wa inda dukhul, kuingia chooni. Kija tuje tutaje hirs, pupa ya bismillah, pupa ya kusema bismillah katika kila jambo insha Allah taala. Katika kikao chetu cha nne, cha tano tutakuja tutaje dua kama hizo, na kikao cha sita tutaje tena, kwa sababu dua za kutosha tutaziweka kwenye vikao vitatu. Kwa hiyo fuatilia channel hii kwa karibu kabisa, subscribe ewe mtazamaji, bonyeza kengele kwa ajili ya notification na update ya kila kipindi ambacho kwamba kinaendelea. Kwa wale wote waliosibiwa na matatizo ya mashaitani wa kijini, matatizo ya sihir, matatizo ya hasad, mambo yao ikaharibika, afya zikadorora, wasiliana nasi insha Allahu taala kwa nambari ambazo kwamba ziko mbele ya runinga yako au mbele ya rununu yako. Wasiliana nasi kwa njia ya moja kwa moja au kwa njia ya WhatsApp insha Allahu taala. Ofisi zetu kwa wakaazi wa Mombasa County tupate New York, barabara Shell Beach, Likoni. Kwa wakaazi wa Kwale County tupate Kombani kwa Mzee Hamisi, opposite Palm Beach Hospital. Piga simu kwa nambari hiyo, tunayo branch ya ofisi yetu hapo. Fika hapo uweze kusaidika insha Allahu taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.